Changamoto zinazotokana na barabara kuu ya Tanzam ya kilomita 50. Barabara ya Tanzam licha ya kuwa na fursa za maendeleo, zimekuwepo athari zinazoendelea kujitokeza. Wastani wa mnyama mmoja hugongwa kila siku inaonyesha mwaka 2014 idadi ya wanyama waliogongwa walikuwa 351. Mwaka 2015 walikuwa 361 na mwaka 2016 walikuwa 218. Wastani wa taka zisizopungua kilo 138.3 huzalishwa kwa siku na watumiaji wa barabara hii. Uwepo wa barabara hii ndani ya hifadhi unatoa fursa kwa majangili kuingia hifadhini kwa urahisi na kwa njia mbalimbali ikiwemo magari na pikipiki na kufanya uhalifu ukiwemo uwindaji wa wanyamapori na uhalifu mwingine. Na changamoto nyingine ni utalii wa bure. Kutokana na kutokuwepo malango ya kulipia tozo katika barabara hii, magari yanayotumia barabara hayalipii tozo zozote za hifadhi, jambo ambalo limechangia upotevu mkubwa wa mapato ya hifadhi. Hifadhi inaiomba serikali kuchepusha barabara hii ili kupunguza changamoto zinazotokana na uwepo wa barabara husika na kuongeza mapato ya hifadhi kwa kuzuia utalii wa bure unaofanywa na watumiaji wa barabara wa ndani na nje.
Niliona ni vema nije kutembelea leo kwenye hifadhi hii ili niweze kuona changamoto zilizopo, lakini pia niweze kuona fursa ili baada ya hapo niweze kutoa mwongozo wa nini kifanyike. Katika hifadhi hii changamoto kubwa ambayo tunaiona ni namna ya wageni kufika kwa ajili ya kufanya shughuli za utalii. Accessibility imekuwa ndogo. Kuna hiyo barabara ambayo inaleta watalii hapa, lakini ni barabara ambayo iko busy sana, ni barabara ya kimataifa na kwa vyovyote vile sio barabara mahususi kwa ajili ya shughuli za utalii. Na sisi tunatafakari namna ya aidha kuiondoa hiyo barabara ama namna ya kuwachaji watu wanaokatiza hizi kilomita 50 ambazo ziko ndani ya hifadhi ya Mikumi. Lakini sambamba na hilo, kwenye mradi huu mpya tunafikiria kujenga uwanja mpya wa ndege ambao utakuwa na urefu wa kilomita 2.2, lakini pia tutaupave na surface ambayo ni ngumu ili ndege ziweze kutua hapa moja kwa moja kwa ajili ya shughuli za kiutalii. Na lengo letu ni kuunganisha vivutio vyote hivi ambavyo vipo katika kanda ya kusini na jiji la Dar es Salaam na majiji mengine kwa kuhakikisha Bombardier ambazo ni ndege zinazomilikiwa na shirika la taifa la ndege la usafiri wa anga ATC ziweze kutua kwenye hifadhi zote, yani ziwe zinafanya safari za kawaida kwenye hifadhi zote, hususan hizi nne ambazo zipo katika mradi huu wa kukuza usimamizi wa maliasili huku kusini pamoja na kukuza utalii. Kwa hivyo kwa kuanzia tunaanza na hizi, lakini tunafikiria pia hata kule Serengeti, Ngorongoro na hifadhi nyingine tuweke sasa viwanja vikubwa, kwa sababu malengo yetu kwa kweli ni kufikia idadi ya watalii milioni 2 kufikia mwaka 2020, lakini tunaona kama hatujaboresha miundombinu ya namna ya kuwaleta watalii, lakini pia kurahisisha safari zao kuingia kwenye maeneo haya, itakuwa ngumu kufikia malengo. Na pamoja na kwamba Tanzania tunafaidika na mapato yanayotokana na utalii, lakini tunaona kwamba kuna potential ya kuweza kufanya vizuri zaidi kama tutafanya uwekezaji kwenye miundombinu, uwekezaji kwenye malazi, lakini pia uwekezaji kwenye eneo la huduma za ukarimu, lakini pia uwekezaji katika eneo la uhifadhi wa maliasili zenyewe. Changamoto nyingine ambayo tunaiona hapa ni kwamba hifadhi hii kwa upande wa vijiji ambavyo inapakana navyo, hususan eneo hili la kaskazini mwa hifadhi, mashariki pamoja na magharibi, ukiacha eneo la kusini ambapo hifadhi hii inapakana na pori la akiba la Selous, huku kote huku pako wazi. Hifadhi haina bafa ya kutosha. Bafa ni zile tu mita 500 ambazo zinaruhusiwa kisheria, lakini kwa kawaida hifadhi ya taifa inapaswa kuzungukwa na maeneo mengine ambayo yamehifadhiwa. Kwa hivyo tunakusudia kuongeza kasi ya kusajili hii jumuiya ya uhifadhi wa wanyamapori ya Kidoma ambayo inaunganisha vijiji vya Kilangali, Doma pamoja na Maharaka, ili kwa pamoja sasa tuweze kutengeneza bafa ukanda ule, lakini pia kuangalia namna ambayo tunaweza tukaimarisha pia Maeneo mengine ambayo pia yako wazi kwa sasa kwa kushirikiana na wananchi kwenye ardhi yao ili kupunguza migogoro ya baina ya wananchi na wanyamapori. Kwa hivyo changamoto kubwa ni hizo, na kingine ambacho tumekiona ni kwamba malazi haijawa changamoto kwa sababu hifadhi bado haijaanza kuvutia wageni wengi zaidi, lakini ni katika mambo ambayo nadhani tunapaswa kujipanga kuanza kuwekeza kwenye maeneo hayo, kwa sababu kadri ambavyo vyumba vinakuwa vichache na wahitaji wa vyumba ni wengi, maanake gharama za kuja kutalii zitapanda na hivyo itasababisha kile kinachosemwa kila siku kwamba Tanzania is the most expensive destination when it comes to tourism itaendelea kuwa ni ukweli kwamba Tanzania ni nchi yenye gharama kubwa kiutalii. Kwanza mimi nimesikitika sana kubaini kwamba kumbe hoteli hii ilishaungua moto miaka mingi na imekaa kwa muda mrefu bila kupewa mtu mwingine aweze kuiendeleza. Lakini nimekuwa nafahamu kwenye vitabu kwamba kuna kitu kinaitwa Mikumi Wildlife Lodge ambayo ilikuwa ni mali ya shirika lililokuwa shirika la utalii Tanzania, yani Tanzania Tourist Corporation TTC, na ikapita mchakato mbalimbali mpaka ikabinafsishwa na PSRC, wakashinda kampuni moja kuiendesha, lakini kumbe ilishaungua moto na ilishakuwa imetelekezwa kwa muda mrefu, na kwamba sasa mwaka huu walau tumepata mwekezaji mpya ambaye anakusudia kuiendeleza. Mimi agizo langu ni kwamba kwa sababu wamesainishana mkataba na shirika letu la hifadhi za taifa TANAPA kwa ajili ya kutumia eneo hili kuifanyia ukarabati hoteli hii, wafanye ndani ya muda waliokubaliana, kwa sababu tunahitaji sana vyumba, na kwa maana hiyo wafanye haraka kukamilisha. Wakichelewa tutawanyang'anya kibali hicho mapema.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.